Leo si tarehe 29? Tuna siku 30 tufike. Tujitokeze tarehe 29 mwezi wa 10. Amos ninamwamini hajawahi kuniangusha. Twendeni tukapige kura tarehe 29. Baada ya hapa, waziri yoyote anayeingia kule, mkuu wangu, mkuu wake, hizo pesa hizo milioni 350 ya kujenga shule hapa na ya kujenga shule Nyabugombe zitaingia haraka hapa, ili watu waanze kujenga. Hata kama wanachelewa kumaliza barabara, tunachohitaji huduma ya shule ianze kutekelezwa kipindi wao wanalipana kwenye masuala ya barabara. Tunataka watoto watakaosajiliwa mwezi Januari 2026 waanze kusomea hapa na waanze kusomea Nyabugombe. Hilo ndio tunalotaka. Kama pesa ipo, shule inajengwa hata kwa mwezi mmoja inaisha. Shule haijengwi kama huna pesa. Ukishakuwa na pesa itajengwa. Kwa hiyo ndio tunaenda kuisimamia ndugu zangu. Ili swala la sekondari limalizike hapa. Lakini iko habari ya kivuko. Nilikuja hapa wakati ule nikaambiwa habari ya kivuko, na watu wa Mashoro walilalamika kuhusu barabara. Nadhani Mheshimiwa Diwani unaelewa. Barabara ya Mashoro ilishatangazwa mpaka na karabati yake. Kikubwa kiraka cheusi. Kivuko cha kwenda huko. Mimi nikuhakikishia Mheshimiwa Diwani uko hapa. Nilishapeleka maombi ya vivuko. Hakuwa kivuko cha hapa tu. Nilipeleka maombi ya vivuko vya wilaya nzima takriban milioni 482. Kwa hiyo pale vitakapopata approve, na ninategemea tangu nimepeleka, kama yasingelikuwa mambo yaliyokuwa yametokea kwenye uharibifu wa barabara msimu uliopita, baada ya kupata mvua za El Nino, hivi huko tungeshapata. Kwa hiyo nikuhakikishie, baada ya uchaguzi huu naporejea Dodoma, kazi ya kwanza ni kwenda makao makuu ya TARURA kwenda kumwona chief, nimuulize ajue amefikia wapi, ili aweze kunihakikishia ni lini pesa inaingia, vivuko hivi viweze kujengwa. Kwa ndugu zangu, Kiraka Cheusi niwahakikishie kivuko kinajengwa, lakini viko vingine vya Biharamulo mjini na maeneo mengine vinajengwa, ili wananchi hawa kwenye misimu ya mvua wasipate tabu, waweze kuvuka salama. Kama tumetengeneza daraja, watu wa Nyakasengo wanaelewa, walikuwa wanazunguka, leo tumeweka daraja pale. Kama tumetengeneza barabara inaenda Nyakahama, umemaliza kuitaja zaidi ya milioni 400, hatutashindwa kivuko cha milioni 30. Ndugu zangu, tunaweza kukikamilisha na kila kitu kitaenda kwenda sawa. CCM oye! CCM oye! Lakini huko tulikotoka nimewaambia watu wa Nyakahama tunaenda kuwajengea zahanati yao huko huko. Kuna wao watakuwa na zahanati, hapa kutakuwa na zahanati, ili wamama wa Nyakahama wasitembee umbali mrefu sana wa kilomita zaidi ya 11 kuja kutafuta huduma hapa. Na hii ndio kazi ambayo CCM inafanya. CCM oye! CCM oye! Na kwa wale wa Nyakahama, kwa sababu wamenipa heshima hii, nimetamka mbele ya mwenyekiti kwamba zahanati ile tangu msingi mpaka boma nitaijenga mimi na familia yangu. Wananchi wale nimewaambia wasichangishwe, mimi nitanyanyua boma mimi na familia yangu mpaka lifike kwenye linta. Baada ya hapo nitalipia kumalizia zahanati yao. Kwa heshima hiyo walionipa, nimesema nilifanye hiyo. Kwa hiyo hawatachangisha wala hawatawachangisha na nyie, watajengewa huko huko kwao. CCM oye! Lakini hapa nimeona kumekuwa na mashindano ya timu ya huku na timu ya huku. Sasa hii timu nataka niwaulize, mnataka mpira au mnataka jezi nyingine? Tunataka mpira. Basi sasa mtaletewa mpira baada ya uchaguzi, sawa? Katibu wangu yuko hapa, nadhani atatake note. Maana nikileta saa hizi wakati wa kampeni siruhusi kutoa. Tukimaliza kampeni mtaletewa mpira mwingine. Lakini kwa sababu mmepiga vibe kubwa sana, napewa mpira na seti nyingine ya jezi. Na kitu kingine, ndugu zangu, amekuja kunikumbusha meneja hapa, ilikuwa imeshataja. Tutakuwa na kituo kimoja hapa shule ya msingi Nyamaragara, sawa? Ndipo tutakapoenda kupiga kura. Lakini nyote mnaelewa, kwa sababu kijiji ni kimoja na sherehe ya uchaguzi ilivyo, ndani ya kijiji kimoja wakati wa kujiandikisha hatui na vituo Zaidi ya kimoja. Tunakuwa na vituo viwili maximum kisheria, sababu kijiji ni kimoja. Kule tayari tuna kituo. Kwa watu wanaotoka Midao, msiwe na wasiwasi, mtaletewa huduma, tutaomba mletewe huduma huko huko Midao. Itahesabika kama kituo cha Nyamaragara, lakini wao watapigia kura wapi? Kwa sababu sheria inasema kwenye kituo kimoja hawaruhusiwi kuzidi wapiga kura 400. Sasa kwa sababu watu ni wengi, tutaomba na watu wa Midao watapelekewa huduma, lakini itasomeka kama Nyamaragara, lakini wakiwa kule kule Midao. Nadhani hilo linawezekana na tumeshaomba litafanyika kwa staili hiyo. CCM oye! Baada ya haya, ndugu zangu, mimi niwashukuru kwa sababu tuna mkutano mwingine ambao watu wa Rusahunga wanatusubiri na tunamalizia Nyambale. Basi kwa hayo nione mikono wanaonihakikishia kwamba tarehe 29 kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Punga mkono nione mkono wako, na kila umo utambue kwamba kura ziko hapa Nyamaragara. Wanaonihakikishia kura zangu mimi kama mbunge pia nione mikono kulia na kushoto. Kura za Amos Dogo Janja nione mikono. Shangwe na vigelegele kwa mheshimiwa diwani. Ndugu zangu wa Nyamaragara, nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki, ninawapenda sana. Tutakutana kwenye mikutano ya utekelezaji wa ilani kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kuunga mkono. Asanteni sana, nawashukuru.
CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Injinia, mambo vipi? Samia naye 29. Mwenyekiti wa tawi karibu ainishe mkutano. Dakika moja.
CCM oye! Ndugu zangu Nyamaragara mpo? 29, 29. Na wale wa kusema kwamba asubuhi amke kuzimua, mwache kuzimua, tukatiki kwanza. Basi nimesimama kuahirisha mkutano